Best shows ever.
Woza kama woza, watu wangu hapa ni ajeni tena nikisema hivi boy wenye Ramsey amekuja. Ah, ni ajeni, nimewamisi kama shit, nimewamisi kama. Anyway guys, mkiona niko hapa hivi nawaambianga mkisikia notification bell imelia jueni jambo ambalo limefanya nini, limetendeka na limefanyika. Hii kitu inasumbua inakuja kuja hapa hivi lakini fiti. Anyway guys, kama kawa kama dawa, make sure umefanya nini, make sure umeingia hapa hivi na umeingia na ile kubusi yako mzima mzima na umeingia, usisahau kawa, usisahau laban. Anyway guys, tuma ka emoji bana. Tuma ka emoji alafu usisahau kutumia ile comment ile tamu kabisa, maana nakwambia mimi ndio boyfriend wako. So kama kawa kama dawa, before tufike kwa update ya leo ama chai ya leo ambayo ni hot kabisa, make sure umefanya nini, make sure umesubscribe hapo hivyo na umeturn on notification bell. So guys, venye mmetuona tukiwa tu hata nisi yani put aje cause hii video nimeipost leo lakini hii video imekuwa ya jana. Unaona imekuwa ya jana. So jana venye mliona tukiwa pale hivyo kwa hiyo shoot penye Richa alikuwa like amekubali kutupeleka penye Sally anafanyia hiyo guide yote. Sally alirequest kuwa anataka kuja atuonane na yeye. Sasa hata not alirequest anataka kuonana na sisi. Alirequest anataka kuonana na Levyne akiwa peke yake. But mimi kulingana ile upendo amani kuna Levyne, Levyne amekuwa support kubwa sana kwetu. Nikamwambia Levyne no. Huwezi enda peke yako. Sasa anaweza kuwa anataka kufanya kitu kibaya. Na pia Richi pale alikuwa anasema aje, huwezi enda kumiti Sally peke yake juu plan za Sally huwa zinakuanga mingi na ambapo usipoingiana nazo zinaweza kudhuru. So tukatoka hapa watu watatu tukaenda penye tulikuwa tumeagree to meet na Sally. Kufika pale hivyo tukiwa kwa harakati ya story, kumbe Sally alikuwa tu around na akafika hiyo wakati. Sally kufika hiyo wakati yenye amefika, Dema amefika pale hivyo. Sijui kama Levyne alishawapostia video, sijui kama alipoposti jana basi ameposti leo. Lakini Sally alipofika pale nilistaajabu ya Musa kabla sijaona Firauni. Maana Sally alifika akiwa na zile pembe zake tatu, nini mbili. Akiwa na pembe zake mbili na akiwa na Sara. So hilo kitu yeye kukuwa na Sara ndio jambo ambalo liliniweka kwa mstuko na nikabaki nimestuka. Kwa kuwa Sara kama aliyekuwa na Obinna kwa nyoka, amekuwaje tena amekuja in reality? Alafu Sara mwenyewe anaongea na kiburi. Lakini sasa imefika point Sally akajifunga akasema aje, nitaendelea kuwachanganya mpaka mfanye nini? Umpea unataka umpea songa huko. Nitaendelea kuwachanganya mpaka mchanganyike. Lakini anasema tukua yenye nani Obinna aliweka kwa aligeuza ikiwa nyoka eti ni image ya Sara. But mimi ni kitu naweza sema hapa guys ni mimi siwezi sema ile ni image ya Sara, naweza sema huyu mwenye Sally alikuja na yeye huyu, hiyo ndio image. Cause Obinna hawezi eka image kuigeuza kuwa nyoka. So huyu mwenye Sally amekuja na yeye huyu, hii ndio image ya Sara, not eti huyo ndio Sara. Ule mwalekwa kwa nyoka, mimi naweza sema huyo ndio Sara, but mwenye alikuja na hiyo ndio image. So chai ya leo ni Sally ame ni sijui niweke aje, like venye tu yani venye umeisikia mambo imechemka na mambo imekuwa mbaya. So hapa guys, mtuweke kwa maombi na mtuombee cause tuko confused. Tuko confused but tutaona ama tutajua nini ambacho kinaendelea hapa cause ni kitu tu ya muda, ni kitu ya masekunde tu tutakuwa tushajua ukweli wote. So guys, kama kawa kama dawa, mnajua nawapenda sana. Kwa wale ambao mnanisupport na nyinyi haters, mnajua nawapenda kabisa. Alafu ukiwa hater fanya aje? Wewe endelea kunihate but kujia mimba yangu. Anyway guys, nawapenda sana tena zaidi, na make sure kabla utoke hapa, make sure umetuma kale ka emoji na utumie comment tamu, na usitoke hapa kabla huja subscribe. Na siku zote nikimaliza huwa nasema aje, peace.